Sasa suala ambalo sisi tunalizungumza la kupinga at-taassub katika madhhab, nitalitolea mifano, nitalitia nguvu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kutoka kwenye vitabu vya Shafi'ia, na hapa nitakuwa kuna mambo mawili nitakayozungumza. Kwanza, kuthibitisha utaratibu huu nilioueleza kwamba ndio utaratibu wa kisheria unaotakikana. Pili, kuyabatilisha madai ya Abu Eid. Katika maneno aliyozungumza yeye anasema kwamba huyu Abul Fadhili huyu akikaa hivi yeye hujifanya kama vile ndio imamu mkuu, akusanya kauli ya huyu, achukua kauli yako, ajifanya apita katikati pale.
Wahabi katika ubora wake ukimtingisha wewe madhehebu gani? Yeye hana madhehebu. Yeye mwenyewe hujifanya ni imamu. Kisha yeye hutwali vitabu vya maimamu wote, kisha yeye akajigeuza imamu mkuu kutafuta njia sahihi. Na ndivyo alivyo huyo Kasim Mafuta. Kama namzulia muulizeni, bana Sheikh Kasim Mafuta, wewe madhehebu yako nini ni? Kumbe wewe huna madhehebu ila wewe eti una akili kama kina Imamu Nawawi, Imamu Ahmadi, Imamu Maliki, Imamu Shafi. Kwa eti wewe unawatwalii wale wote, kisha unaelekeza Uislamu sahihi ni huu, wenzako ndio hao. Du, subhanallah. Kwa bid'atu la madhhabia, bid'a ya kutokuwa na madhehebu.
Kwa hiyo je, ndio hivyo? Na je, ukiwa katika hali hiyo walaumiwa? Hii swala imamu mkuu kalileta yeye, lakini je, huu utaratibu ni wasawa kwamba wewe waangalia kauli hizi za wanawachuoni na kisha kauli hizi dalili zao ni zipi, kisha kilichokudhihirikia kwamba hiki ni sawa kukifanyia kazi? Je, huu ndio utaratibu sahihi au utosheke tu ameshasema fulani basi wabeba fulani kasema? Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala anatuelezea jambo hili, na bila shaka kwa kuwa na yeye ni mtu wa kukaa mbele za watu akazungumza akatoa fatwa. Vitabu kama hivi vya kina al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala hawezi kukosa, bila shaka atakuwa yuko navyo. Kitabu chenyewe ni kitabu Rawdatu Talibin cha al-Imam al-Allama Abu Zakaria Yahya ibn Sharafi an-Nawawi ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Humu ndani kuna baadhi ya masaili ameyataja. Masala haya ni suala la kuchangukwa na udhu katika vichanguzi vya udhu. Katika madhhabi ya Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, katika vichanguzi vya udhu hakuna suala la mtu kula nyama ya ngamia, kwamba ukila nyama ya ngamia udhu wako umechanguka. Jambo hilo halimo. Lakini aliwahi kulizungumzia suala hili al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala kabla ya kuingia Misri, wakati bado yuko Baghdad, yuko Iraki, akasema wazi kwamba mtu akila nyama ya ngamia udhu wake umechanguka. Lakini alipofika Misri akabadilisha kauli al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala kwa kudhania ya kwamba hadithi ile ya kuchangukwa na udhu kwa sababu ya kula nyama ya ngamia si sahihi. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Rawdatu Talibin juzuu hii ya kwanza ukurasa wa 315, katika ukurasa wa 315, babul ahdath, mwanzo tu babul ahdath, alhadath, akaeleza maana ya hadathi pale. Kisha akasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, wala yantaqidhu alwudu'u indana bikharijin min ghairi sabilaini, na wala hautachanguka wudhu kwetu sisi Shafiia kwa chenye kutoka katika zisizokuwa njia mbili, yani kusudia tupia mbele tupia nyuma. Kama kitu kimetoka njia nyingine, kimetoka sikioni, kimetoka kwenye macho, kwenye pua, mdomoni, hicho hakichangui wudhu mpaka kiwe kimetoka katika moja ya njia mbili.
Yani kusudia tupu ya mbele au tupu ya nyuma. Wala biqahqahati almusalli, wala hautachanguka udhu kwa kicheko cha sauti cha mwenye kuswali. Katika baadhi ya madhehebu, wewe ukiwa uko ndani ya swala ukacheka kwa sauti kwa kwa kwa, swala yako ikatilika na udhu huna. Sasa kwa Shafiia wanasema kicheko hiki hakichangui udhu. Anaendelea al-Imamu An-Nawawi, wala biakli lahmi al-jazur, wala udhu hauchanguki kwa kula nyama ya ngamia. Wala biakli ma massatuhu an-nar, wala hautachanguka udhu kwa kula kitu ambacho kimeguswa na moto, moto umekigusa kitu hicho, yani kimechomwa kwa moto. Kwa sababu iko kauli hiyo kwamba kitu kikiwa ni mashwi kimechomwa kwa moto, basi ukikila udhu wako umechanguka. Kisha asema hivi, wa fi lahmi aljazuri qawlun qadimun shadh, na katika nyama ya ngamia kuna kauli iliyo ile kaulu qadim, lakini kauli hiyo ni shadh. Kasema hivyo, kisha sema qultu, ninasema mimi Nawawi, kwa sababu yeye anakifanya ikhtisari kitabu fulani kwenye kitabu hiki. Sasa alikuwa nukuu maneno hayo, kisha akasema qultu, ninasema mimi, hadha alqadim, hii kauli ambayo ni qadim ya Imam Shafi, wa in kana shadhan fi almadhhab, ijapo ikiwa ni shadh katika madhhab, fahuwa qawiyyun fi dalil, kauli hiyo ni yenye nguvu katika upande wa dalili. Fa inna fihi hadithaini sahihaini laysa anhuma jawabun shafin, kwa sababu hakika kuna ndani yake katika kauli hii kuna ndani yake hadithi mbili zilizo sahihi, na hapana katika kuzipinga hadithi hizo jawabu yenye kutosheleza, jawabu ambayo ni shafi, yenye kutosheleza, yenye kutibu hili tatizo. Hapa tayari hadithi mbili zipo, mwazijibu vipi? Watu wakajibabadua huko. Kuna wengine wasema mtu akila nyama ngamia udhu hauchanguki. Mtume swalla salam siku ile aliamrisha watu wafanye vile, kwa sababu katika majlisi yake kuna mtu alitokwa na upepo. Sasa Mtume swalla salam akaona asimuadhiri yule mtu, na wao walikuwa wamekula nyama ya ngamia tayari, pametengenezwa ngamia vizuri pale, wameshakula. Akawaambia ili kumfunika na kumsitiri yule mtu, kila aliyekula nyama ya ngamia akatawadhi. Wakasimama watu wote ili asitiriwe yule mmoja. Hiyo ni jawabu pia imetolewa katika jawabu. Sasa Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema majibu yote yaliyotolewa hili na hayo mengine bado hayatoshelezi katika kuijibu hadithi hizi mbili. Waqad ikhtarahu jama'atun min muhaqqiqi ashabina almuhaddithin, na kauli hiyo wameihitari, wameichagua kundi katika wanawachuoni wenye kuyahakiki masala kwa dalili zake, katika wale ashabi wa Shafii, mashabu wetu katika watu wa hadithi. Waqad awdahtu kulla dhalika mabsutan fi sharh almuhadhab, na nimeyaweka wazi, nimeliweka wazi au nimeweka wazi yote hayo hali ya kuwa ni yenye kukunjuliwa katika kitabu Al-Majmuu Sharh al-Muhadhab. Wa hadha al-qadim, anaendelea na hii kauli qadimu hii ambayo nyinyi mnaiona ni qadimu tena ni shadh, mimma a'taqidu rujhana wallahu a'lam, ni katika kauli ambazo mimi ninaitakidi kuwa na nguvu kwake, kwamba hii ndio kauli iliyo na nguvu kwa sababu kuna hadithi na majibu mliyoyaleta kuhusu hizi hadithi hayatoshelezi. Sasa wewe talibul ilmi, kwa kuwa tayari ushapata andiko la hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atakayekula nyama ya ngamia akatawadhi, alafu ulipochungulia huku waona kuna kauli za wanawachuoni wa madhahibi nyinginezo, na ndani ya madhhabi ya Imam Shafi kuna jamaa min almuhaqqiqin, tena min almuhaddithin katika ashabi Shafi'i, wao na wao wanatoa kauli ya kwamba hadithi hizi ni sahihi na kweli kuna nyama ya ngamia kunachangua udhu. Kwa hiyo ukiwaambia watu mimi sifuati ile kauli ya kwamba kuna nyama ya ngamia kuchangua udhu, kauli yangu na msimamo wangu ni kuwa kula nyama ya ngamia kunachangua udhu, na mimi niko katika madhhabi ya Imam Shafi. Huo ndio ushafii wenyewe sasa.
Kinyume na hivyo ukaanza kung'ang'ania kwenye dalili, huu ni ukhurafi, kwa sababu ndio kazi yao alkhurafiyun. Wao wanafanya taasub kwa ashkhas na sio kwa dalili. Wanang'ang'ana katika kauli za watu wakiacha dalili, na wala hawang'ang'anii dalili. Ndivyo walivyo na ndio maslaki yao na ndivyo wanavyowalea watoto wao. Sasa hivyo ndivyo wanavyotaka na Abu Eid na sisi tuwe haihata haihata. Haliwezi kuwa hivyo, kwa sababu hii ni dini ya Allah jalla wa ala, jambo haliwezi kupelekwa namna hiyo. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Majmu' juzu ya kwanza ukurasa wa 105 Sharh al-Muhadhab, natoa mfano mwingine, na hii ni qaida muhimu kabisa anaikita al-Imam Ibn Salah, lakini ikitiliwa nguvu na Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Al-Imam an-Nawawi katika Al-Majmu' alimnukuu al-Imam Ibn Salah ash-Shahrazuri, Ibn Salah Abu Amr Ibn Salah ash-Shahrazuri. Sikiza maneno haya, wewe kama talibul ilmi yatakufaa maneno haya. Anasema rahimahullahu ta'ala, Al-Imam an-Nawawi anasema qala ash-shaykh Abu Amr ibn as-Salah, amesema ash-shaykh Abu Amr, ninamkusudia Ibn Salah, faman wajada min ash-shafi'iyyati hadithan yukhalifu madhhabahu nudhir, yeyote katika mashafi, katika wafuasi wa Shafi'i, atakayekuta hadithi inakhalifiana na madhhabi yake, patafikiriwa, patatazamwa hapo. Hadithi yasema hivi, madhhabi yasema hivi, mbona tuambiwa hivi? Tumesoma katika Ad-Durarul Bahiyya, Ad-Durar yasema hivi, au Ar-Riyadul Badi'a yasema hivi, ha? Au tusoma katika Al-Muqaddimatu al-Hadramiyya katika masala fulani kuna masala haya yasema hivi, na mfano wa vitabu kama hivi, vitabu vidogo vidogo hivi na vikubwa vikubwa vya Shafi'i. Mbona kuna kauli hii na hadithi yasema hivi kinyume na hivi, vipi hapa? Wewe ni mshafi'i, waambiwa ufanye nini? Sasa sikiliza hili analolibeza Abu Eid na kutubeza nalo. Angalia maelezo yanayochora, anasema in kamulat alatu lijtihadi fihi mutlaqan, zikikamilika zana za ijtihadi kwa mtu huyo kwa hali yoyote, ikawa ni almujtahid almutlaq, yani yeye ni mujtahidi katika masaili yote na fununi zote, na zimekamilika kwa kiala za ijtihadi, au fi dhalika albabi, au zimekamilika ala za ijtihadi katika mlango huo tu, yani huyu bwana kwa namna alivyofanya sabri na taksim katika masala fulani, yeye amekuwa ni mujtahidi katika mlango huu, ameuzunguka mlango huu na ameufahamu vizuri masaili yake, basi ni mujtahidi katika mlango huu. Au ile masala, au zimekamilika ala za ijtihadi katika masala, kana lahu listiqlalu bil'amali bihi, itajuzu kwake yeye kupwekeka katika kuifanyia kazi hadithi hiyo, maadamu yeye ni mujtahid, imma ni mutlaq au katika albab au katika masala, na hadithi iko wazi, basi yeye anatakikana aifanyie kazi hadithi hiyo mustaqil. Alhamdulillah, sisi tukajifahamu nafasi zetu, hatujawahi kusema kwamba sisi ni mujtahidun, hatujafikia daraja hizo kwamba wewe ni mwanachuoni mujtahid, la, hatujafikia daraja hizo. Hizi ni daraja kubwa za maulama wakubwa kabisa. Hii ni sehemu ya kwanza. Kwenye ni sehemu mpaka hapa ina ukitafakari utaona ya kwamba kumbe kuna uwezekano, sikiliza kwa makini, kumbe kuna uwezekano pamoja na jalala ya maulama wengi waliokuwemo katika madhhabi fulani kama madhhabi ya Shafi'ia, kumbe kuna uwezekano wakati mwingine wakaleta masala fulani katika masala ya kifiqhi, na hali ya kuwa masala hayo yanapingana na hadithi, wa ila asingetoa mwongozo huu. Kumbe ni jambo linalowezekana, na ukisema hivyo hujawatukana wanaovioni. Kuna mtu mwingine anahoji, anasema katika madhhabi ya Shafi kuna muhadithun 10,000. Sawa, Kuna muhadithuna 10,000. Mimi tujalie kwamba si 10,000, 100,000. Thumma kana madha, alafu ndio nini sasa? Washakuwa watu 100,000 muhadithun, maana ndio nini sasa? Watawa kusema kwamba bila shaka hawa 100 kwa 100 watakuwa wamepatia. La, mambo hayaendi namna hiyo. Ma hakadha ya Sa'd turadu al-ibl. Sasa umewaweka wapi hawa maelfu ulufu muallafa, miatul uluf ya wanawachuoni wengine katika madhahibi nyinginezo? Yani jambo lao lote ni atil, hawana kitu hao. La, jambo haliendi namna hiyo. Kwa hiyo kinachoangaliwa ni ile misingi walioiweka wanawavyoni wa Kiislamu. Sisi tupite kwenye ile misingi waliotuwekea, lakini huku tukiwa nastanis biaqwal wa tawjihat ahli alilm, tunapofanya mambo yetu yote haya katika kutoa hoja, dalili na kuzitazama, usiwe ni mustaqili kwa rai yako kwamba mimi naona hadithi hii au naona aya hii maana yake ni hivi, lakini Shafi'i wamekwenda hivi. La, utakiwa uwe na salaf katika hilo. Hiyo kauli ulionayo utakiwa uwe na mtu aliyekutangulia katika hilo, katika wanawachuoni wenye kutegemewa, kama wametoa dalili na wakafahamu kama uliofahamu hivyo wewe, basi fahmadillah ta'ala. Naendelea sasa. Huyu zimekamilika kwake alatul ijtihad, sawa, katika kwa itlaq au katika mlango au katika masala. Wa in lam yakun, anasema sasa, na asipokuwa mujtahid, wa shaqqa alayhi mukhalafatu alhadithi, na kukawa kuzito juu yake kukhalifu hadithi. Yeye si mujtahid, ni talibu ilmi, asoma, ajua hadithi, ajua hadithi sahihi ni ipi, hadithi dhaifu ni ipi. Ameona hadithi ndiyo hii imesihi, lakini huku kwenye vitabu vya madhhab vimwambia sema hivi, fanya hivi, na yeye si mujtahid, na kukawa kugumu kwake yeye kukhalifu hadithi. Nitakhalifu vipi hadithi mimi kufuata madhhab? Tumeelewana? Anasema Imam, wa in lam yakun, asipokuwa mujtahid, wa shaqqa alayhi mukhalafatu alhadithi, na kukawa kuzito kwake yeye kukhalifu hadithi, baada an bahath, baada ya kupekua na kutifua, falam yajid limukhalafatihi jawaban shafia, na hakupata kwa kule kukhalifu kwake jawabu yenye kutosheleza. Sasa mimi nitatoa jawabu gani katika hadithi hii nikiikhalifu? Ile akiangalia labda kwa njia hii, labda hivi, majibu yote hayatoshelezi. Falahu alamalu bihi, basi itajuzu kwake yeye kuifanyia kazi hadithi hiyo, in kana amila bihi imamun mustaqillun, ikiwa ameifanyia kazi hadithi hiyo imamu aliyepwekeka, ghaira Shafi'i, asiyekuwa imamu Shafi'i. Wayakunu hadha udhran lahu, na unakuwa huu ni udhuru wake, fi tarki madhhabi imamihi huna, katika kuacha kwake madhhabi ya imamu wake hapa. Sasa Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala baada ya kutaja maneno anasema, wa hadha alladhi qalahu hasanun mutaayyinun, na haya aliyoyasema Ibn Salah ni maneno mazuri, tena ni maneno yenye kulazimu, ni wajibu ufanye hivyo. Ni maneno mazuri na ndio jambo lenye kulazimu, watakiwa wewe ufanye hivyo. Kwa hiyo yanapokuja masala, na ndio faida ya kusoma fiqhul muqaran, ile fiqh yenye kuoanishwa dalili, na kuna vitabu maalum katika masala haya. Hawa wasema hivi, dalili yao ni hii, na hawa wasema hivi, dalili yao ni hii, na wale wamesema vile, dalili masala hadithi hii, au katika masala haya kuna kauli tatu, kauli nne, kauli tano. Kauli ya kwanza ni kauli ya fulani na hoja yake ni hii, na fulani hoja yake ni ile, na mwingine hoja yake ni ile. Pengine hadithi moja hiyo ikatolewa hoja na wote, na kauli ziko tofauti. Hadithi hiyo hiyo moja Wote wakaitolea ushahidi dalili kwamba yafaa, wengine wanasema haifai kwa hadithi hiyo hiyo. Kwa mfano nitakupigieni mfano mimi, alafu nitawaacha hivyo hewani. Pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yasqi ma'ahu fi zar'i ghairihi, yoyote ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, basi asinyesheleze maji yake katika mmea wa mwingine. Wanawachuoni baadhi yao wakatolea ushahidi hadithi hii ya kwamba haifai kumuoa mwanamke mwenye mimba, kwa sababu pale inakusudiwa mmea ni yule mtoto aliyeko tumboni, yale maji yako usinyesheleze katika yule mtoto. Sasa haifai kumuoa mwanamke mwenye mimba. Wengine wanasema hapana, yafaa, kwa sababu kama ile mimba ni ya zinaa, haina utukufu wowote na heshima yoyote. Huku wasema haifai, hawa wasema haifai. Wengine wanasema haifai na ndoa haisihi. Rejeeni katika Zadul Maadi mtakuja kuangalia maneno ya Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala akinukuu akwali za wanawachuoni na msimamo wake alioleta pale. Nimeeleweka? Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaona masala yamekuja, watu watumia hadithi hii moja, hawa wasema yafaa na hawa wasema haifai. Wewe umekaa katikati, utakwenda wapi? Unasema wafumba macho, sema nitachukua yote, ipi? Hii nyeusi ile nyekundu, wafanya hivi. Dini yapelekwa hivyo? Dini haipelekwi namna hiyo bwana. Mambo chukua yote tu. La, utaratibu ni huu. Jambo jingine, yani ukifuata utaratibu huu sasa, Abu Idi atakulaumu wewe, atakuona wewe wajifanya imamu mkuu, wajifanya hivi. Yani ni utaratibu umewekwa na wanawachuoni ndani ya vitabu. Wengine wanasema sasa mambo hayo yao kina nnawe. Huyu si anazungumzia mtu ambaye si mujtahidi. Kama ni mujtahid mutlaq, mujtahidi mutlaqan, au mujtahidi fil bab almuayyan, au katika masala muayyana, au si mujtahidi. Sasa tutaingia mpaka sisi wengine huko ambao si mujtahidun, hawazungumzii wale tu. Wa illa, kwa nini wewe umesoma dini sasa? Kwa sababu ilmu kama anavyosema al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala ni ma'rifatu al-haqqi bidalilihi. Ilmu ni kuijua haki kwa dalili yake, kwamba masala haya pana hoja gani hapa, dalili yake ni ipi? Hiyo ndiyo ilmu. Sasa vipi walaumu watu kwa kufuata utaratibu kama huu? Lakini tutakapozungumzia masala ya mwezi, utaona na yeye anawahimiza wanafunzi wafuate utaratibu huu. Sasa wewe mwanafunzi wewe weka, alafu weka masala, anazungumza vitu kama hivyo kwamba na wewe upime.
Lakini ninachosema mimi, naelezea mkutano wa mashehe waliokaa pamoja, waliokutana, waliojadiliana, waliotoa maazimio. Nataka mwanafunzi upime kati ya mizani hizi mbili, upime.
Sasa pima nini? Wajifanya nawe ni imamu mkuu, tayari mambo yashamalizwa. Kwa hiyo unaona kwamba katika maneno yake kuna tanaqud, bali utakuta anazinakishi hujja kwa hawa, anafuata hawa ya nafsi yake, anaacha maelezo wanayotaja wanawachuoni ili atetee hoja yake, na hili ni jambo baya. Utaratibu huu mwanafunzi talibul ilmi addai hatakiwi kuwa nao. Waacha akwali za wanawachuoni unazipiga pembeni huko, waleta maelezo yako kutoka kwenye akili yako katika masala. Mimi naona, wewe waonaje? Sasa unachokuona katika dini? La, dini haipelekwi namna hiyo. Ndio pale utaona tutakuja kueleza katika masala ya mwezi, anazungumza masala ya mwezi wa popote haupo, na hakuna mwanachuoni aliyesema hivyo, ni yeye tu. Mimi nasema mimi najasirika, nasema haupo.
Suala la mwezi kwamba ni wa dunia nzima, hilo litakuwa na utata wa kisheria kwa sababu utekelezaji wake unakuwa haupo.
Ndio mie nikajasirika kusema mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, haukubaliki.
Wewe ni nani sasa? Wewe ndiye mtu wa kwanza kusema hivi. Sasa ujasiri kama huu hautakiwi katika dini. Masaili yakishakuwa na khilafu, ziangalie zile khilafu, heshimu kauli maadamu haikukusudiwa ndani yake ya mudada ya dalili na mudadatul haq. Heshimu ala alaqal. Hapa tunazungumza masaili katika masaili ya furu' katika dini kama wanavyogawa baadhi ya wanawachuoni. Lakini jambo jingine niliwahi kulieleza katika baadhi ya rududi tulizozifanya kuhusu suala la taasub. Suala la taasub ni ugonjwa mbaya kabisa ambao umeutafuna umma wa Kiislamu kwa muda mrefu sana. Kwa kufupisha, lakini nimekuja na kitabu hapa cha huyu mwanachuoni wa Syria Dr. Mustafa Sibai. Mustafa Sibai ambaye ni katika wanachuoni wa Azhar, ameandika kitabu cha As-Sunnah wa Makanatuha fi at-Tashri' al-Islam. Mara nyingine tukipata wasaa tutakuja kusoma mahali pa ushahidi, lakini anaelezea kuhusiana na matukio yalikuwa yakifanyika Makka. Pale Makka pale palikuwa kila madhehebu kabla ya kuwa Makka ikuwa iko chini ya al-Mamlakatu al-Arabiyya as-Saudiyya, wakati huo iko chini ya Waturuki, daula Uthmania. Kila watu walikuwa na mihrabu yao, kila madhehebu. Mshafi hawezi kuswali nyuma ya Muhanafi, Muhanafi hawezi kuswali nyuma ya Mshafi. Na hili limetajwa mpaka katika Al-Muqaddimatu al-Hadramiyya, katika nyudhuru za kutokuhudhuria kwenye jamaa. Wakati tukimweka sawa shekhe mmoja kule Unguja, tukataja masala haya kwamba katika madhehebu taasub zilizokuwemo katika madhehebu, wanasema katika nyudhuru za kutokuhudhuria jamaa waruhusiwa wewe uswali nyumbani ikiwa msikiti huo imamu wake ni muhanafi. Usiende msikitini, swali nyumbani tu. Wewe mshafi, yule muhanafi. Sasa kwani yule Mkristo au Myahudi? Lakini taasub za kimadhhabi zimefikia hapo, na haya ni mambo wanafundishwa watoto katika madaris. Sasa huyu shekhe anaeleza kwamba Al-Maliku Al-Mubajjal Abdul Aziz Al Saud rahimahullahu ta'ala alipoipokea Makka kutoka kwa ashraf masharifu wale wa Makka, alilikuta jambo hili lipo la watu kuswali kila watu na mihrabu yao, mpaka wale wanaoitwa mawahabi wakawa wachekwa. Kwanza nyinyi dini yenu kwanza hamna mihrabu pale katika Makka, katika msikiti wa Makka nyinyi hamna mihrabu nyinyi. Sisi tuna mihrabu yetu, Shafiia, Hanafia wana mihrabu yao, Malikia wana mihrabu yao, Hanabila, nyinyi hamna. Sasa kwani hii ni manqaba katika manaqib, yani ni sifa njema hii ya kuwa watu wamegawana magharibi waswali kila watu kivyao bila ya sababu za msingi? Ni kuugawa umma wa Kiislamu bila ya sababu zozote za msingi. Al-Imamu Abdul Aziz Al Saud akaondoa jambo lile, akaweka imamu ni mmoja. Mpaka leo paswaliwa imamu mmoja tu pale Makka, Madina na sehemu. Hakuna masala ya maimamu wanne, maimamu ngapi. Waislamu dini yao moja, kibla chao kimoja, mtume wao mmoja. Jambo gani linalowagawa katika hili? Nilikusudia likuwa upande huu ni uzungumze kwa ufupi, lakini maal asaf alkalamu yatul, ili watu wafahamu inabidi ufafanue. Nilikuwa nataka kuzungumza kwa ufupi, niamini maneno yaeleweke, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo nukta hii ya kwamba kuna bid'a ya alla madhhabia, kwanza usiite bid'a, hilo ni jambo la kwanza. Pili, hilo halipo. Umemezeshwa maneno na daktari huyu wa Kiazhar Muhammad Yusuf Bilal, na wewe bila kuchambua ukabeba. Asema Wahabi katika ubora wake ukimtikisa hivi hana madhehebu.
Ukimtikisa hivi ana madhhabi.
Wahabi katika ubora wake ukimtingisha wewe madhehebu gani? Yeye hana madhehebu.
Nakwambia nani maneno haya?
Yeye mwenyewe hujifanya ni imamu, kisha yeye hutwalii vitabu vya maimamu wote, kisha yeye akajigeuza imamu mkuu kutafuta njia sahihi. Na ndivyo alivyo huyo Kassim Mafuta. Kama namzulia muulizeni, bana Sheikh Kassim Mafuta, wewe madhehebu yako nini ni?
Wa madhhabu Shafi'i manatu durusina alayhi nuassilu almasaila rubbama. Hatuna taassubi na madhahib. Kwa hiyo kitakachotudhihirikia katika dalili tutakifanyia kazi, na yale ambayo kuna aujuhi tofauti kwamba hii yafaa na hii yafaa, unaangalia ni ahwat katika dini yako. Alhamdulillah, na hii ndio samaha ya Uislamu. Lakini taasub katika madhhab la, ni mamnuu. Kadhalika kufuata kauli ya mwingine bila ya dalili mamnuu, maadamu wewe ni talibul ilm. Sasa faida ya kuona hivi vitabu na faida ya kusoma maana yake ni yani wewe una shuruhati katika hadith, una shuruhati mbalimbali katika vitabu vya fiqh, tafsiri za Qur'an, na umeshasoma, una misingi alhamdulillah katika lugha, misingi katika usul, misingi katika hadithi. Unaangalia maelezo ya wanawachuoni wanavyokuelekeza. Kwa hiyo unaweza kufanya bahthi katika masala ukapata kwamba hapa kauli iliyo na nguvu ni hii, na walillahi alhamdu, wanawachuoni walisahilisha hilo, wakaandika vitabu vya fiqh ya muqaran, wakazileta adilla na hujaj, na wakazitaja al-aqwalu rajiha. Faida yake nini? Kwa hiyo hiyo ndiyo njia ya kuikamata na ndio njia ya kusikilizwa, kufuatwa, na watu wasimsikilize Abu Eid. Anazungumza kwa msukumo wa chuki, hazungumzi kwa msukumo wa kiilmu. Msukumo wa kiilmu ni huu wanaoeleza wanaochuoni kina Ibn Salah Ash-Shahrazuri na kina Imamu Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhima. Sasa nilikuwa nataka kutaja mfano wa tuhuma.